Just the other day I came up here, jana nilikuja hapa nikawaambia kwamba kuna vituko ndani ya Kenya.
Huyu Raila ni kama kweli alilaaniwa, eh? Yaani kila mahali haupati kiti, president haupati kiti, eh? Kenya haupati kiti, AU pia
So jana tulikamilisha lile zoezi zima la kumchagua yule ambaye angekuwa kiongozi wa nchi za Afrika ama bara la Afrika.
Djibouti ikachukua hii kiti kwa sababu Raila amefanya interview ameshindwa kujibu mtihani, eh? Anaenda pale anaongea sijui nini kitendawili kwa kiti ya AU bure kabisa.
Hivyo basi baadhi ama watu ambao ni viongozi wa nchi za Afrika, these are president and ministers, waliweza kujumuika pamoja ndani ya Addis Ababa pale Ethiopia na kufanya kura ama kupiga kura ili wamchague kiongozi wao, ambapo Kenya ilikuwa imemtoa Raila Amolo Odinga ili aweze kupigiwa kura, lakini matokeo yake huyu mzee hakubahatika na hivyo basi akaangushwa, hakupewa zile kura ambazo zilistahili yeye kuidhinishwa kama mwenyekiti cha AUC.
Sijui huyu mtu alilaaniwa namna gani, eh? Ama alizaliwa akatokwa na mguu.
Yeye ndiye alikuwa anaona watu wa yeye atatoboa siri vile kule watoto wetu wanaenda. Kwa hivyo tunamkaribisha sana na tunamtaka sana. Karibu nyumbani baba.
Naam, wewe mama, kwani hujivunii kuwa Kenya ilikuwa imejiwasilisha kwa ule uchaguzi?
Walituambia tuache ukabila, na ndio hata sisi hatukumsupport, juu hatutaki ukabila. Baba, kuja nyumbani, karibu nyumbani, tunakungojea sana.
Naam, asante sana mama, asante sana mama, karibia kwenye runinga ya Citizen TV. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aris kutoka soko ya Karatina. Mimi nikisema Raila akuje hapa atusaidie na aingie huko kwa bunge, kwa sababu tunafinyiliwa sana na mambo yote. Tunataka washikane wote na washikane na Wamunyoro, tujenge Kenya yetu, kwa sababu huyu alifukuza Wamunyoro huko. Na sasa tunataka washikane Uhuru, Wamunyoro, Raila, na tutawashika na tuwe pamoja.
Ehe. Asante sana, acha tusikie.
Najua unaweza shangaa kwa nini ni Wakenya ndo wanasherehekea sana kuliko hata wale wa Djibouti. Yani huyu mwenye aliyeshinda kwenye huno uchaguzi ni mtu ambaye ametoka Djibouti, ambaye anaitwa Muhammad Ali Yusuf. Lakini sasa kutoka Djibouti, zile sherehe ambazo ziko Djibouti ni kidogo ama ni sherehe ambazo hazina mbwembwe sana, lakini Kenya ndo imekuwa inaleta sherehe ama Kenya ndo imekuwa inaonekana kwenye vyombo vya habari ikisherehekea ushindi wa huyu jamaa kutoka Djibouti na kusherehekea kwa sababu gani Raila Amolo Odinga ameweza kushindwa kwenye ule mnyang'anyiro ambao ulikuwa unaonekana kama wa kihistoria, kwa sababu ulienda mpaka raundi ya 6 na 7 ili kumnyakua ama kumtoa yule ambaye angeweza kuongoza Afrika.
Ruto. Raila akikosa AU, Ruto. Raila akikosa Ruto.
Wallahi, it's very sad that today I'll tell you that the patriotism ambayo tulikuwa tunasema ipo Kenya kiukweli hakuna. Let me tell you something, na mimi siko hapa kwa sababu ya kumtetea Raila Amolo Odinga ama kumtetea Ruto, japo mimi niko hapa niseme Raila angeshinda ama asishinde, bado hakuna kitu chochote ambacho angeniongezea mimi kama KG, na hakuna kitu chochote ambacho angenipunguzia mimi kama KG, na I will not be affected in anything. Na wewe pia hakuna chochote ambacho angekupa wala kukuongezea wala kukupunguzia, na asinge kuaffect na kitu chochote kile kwa maisha yako. Lakini let me be clear hapa, wanasema mficha siri hazai, mficha uchi hazai.
Tunaanza sisi tunaanzisha magurudumu na sherehe hizi shamra shamra zimeanza
Yes, na mimi nataka kuzalisha, sitaki kuzaa, but nataka kuongea tu kweli.
hadi
Mimi I've been supporting Raila Amolo Odinga since then, since mimi nizaliwe mpaka nijifahamu, mpaka nijue mimi naitwa jina langu hili, mimi najitambua yani, na nijue siasa vile ambavyo inaenda, nimeanza kumsupport Raila Odinga since then.
mambo si Baba alisema yakienda vizuri AU atabaki AU, kama hayataenda sawa tutakubali na anarudi nyumbani.
Wakati akishindana na Kibaki round zote mbili, I've been supporting this mzee, wallahi I've been supporting this mzee, na kila supporting ambayo nilikuwa naweka juu yake, I've never been happy.
Anarudi nyumbani na mchakato unaendelea. Na ile heshima ambayo ameenda nayo kubwa ya kupatia na hapa
Sijai kuwa na furaha, sijai kuwa na raha, na sijawahi kuwa na ile furaha ya kusema at least sahii Raila Amolo Odinga ameshinda kihalali bila kusumbua.
nyumbani morali so sherehe tumeanza na itaenda hivi mpaka
Yani all this time nikimsupport baba ama all this time nikimsupport Raila Amolo Odinga, mimi nimekuwa mtu wa majonzi, majonzi, majonzi.
kitaeleweka. Iwapo imeenda ndivyo sivyo, ambayo haiko kwa hiyo, sisi tunajua kwamba Raila, na hiyo ndio option moja tuko nayo.
It has been like supporting football club. Na sitaki kusema na support football club gani kwa sababu sitaki nije niandamwe baadaye kwamba nisha lose. But the real thing, the way wale ambao wana support football clubs, I think you can understand.
Akapata baba ni mwenyewe alisema nikipata sawa.
Hata jana I was talking to one of my person jana, nikamwambia Mazee, niombee Mungu sana huu pumbavu wa kusapoti mtu ili ashinde uongozi fulani unitoke, kwa sababu yesterday after kwamba nimerealize Raila Amolo Odinga ameangushwa, I really felt bad na nikasikia uchungu kwa huyu jamaa.
Tumepata, sasa niko nyumbani kwetu. Sisi tutamkaribisha, tutamkaribisha ikiwa atapata ama hakupata, bado atapata katika that position.
Nikaona mazee, jamaa amezeeka, jamaa ametafuta kiti since then, jamaa amepigana kutafuta kiti since then.
Thing. Kwa hivyo ile kufika tu represent our nation zaidi kuliko hata tayari ushindi tunao.
Huyu jamaa kiti ambacho alishinda kihalali bila fujo ni kiti cha member of parliament, OMP, lakini baba yake before afariki Raila Amolo Odinga, kunayo video ambayo inaonyesha kabisa alimwambia ya kwamba hawatawahi ketia kiti chochote cha Kenya ama ketia kiti chochote cha kuongoza Kenya, na hivyo bado hiyo kitu inamhaunt mpaka sasa hivi.
Mungu.
Wallahi, wakati mwingine wanamwangalia Raila hivi namuonea huruma kiukweli kabisa, but nikiona Wakenya pia wanasherehekea baada ya kwamba Raila Amolo Odinga ameshindwa, wallahi pia mimi nasikia uchungu pia kuona kwamba instead kama ameshindwa, ulikuwa hutaki
Kwa pengine tuweze kupokea taarifa kwamba Kenya haijapata ule wenyekiti, na pengine hisia zako ni zipi?
Kwa majina mi naitwa Agnes Kirigo Mobi.
ashinde, okay, it's fine, ameshindwa, fine, basi iishe hivyo.
Mi kuanguka kwa baba kumenifurahisha sana juu mi.
Unapata mtu sahii anasherehekea, he's really enjoying because mtu wa kwao ama mtu kutoka nchi yao ambaye alikuwa anapigiwa kura nchi nyingine tofauti ameshindwa, yani hakuchukua kile kitu ambacho yataka. So I'm like, kushindwa kwake Raila kutakusaidia nini wewe? Ama kutoshindwa kwake huyu Raila Amolo Odinga kutakusaidia nini pia vile vile? Wallahi, these are things ambazo nafikiria alafu naangalia, I really don't get it. Na niseme tu, don't believe your close friends. Usiwahi amini marafiki zako za karibu. Kwa nini nakwambia hivi? Kuna hii nchi ambayo inaitwa Tanzania na Uganda na Rwanda. Hizi ni nchi ambazo zimezunguka Kenya ama ni nchi ambazo ziliweka support kubwa kwa Raila Amolo Odinga na kumhakikishia William Ruto ya kwamba watakuwa kule Addis Ababa tarehe 15 ili kuweza kumpigia kura Raila Amolo Odinga na kushawishi marais wengine kutoka nchi zingine ili waweze kumpigia kura Raila Amolo Odinga. Lakini cha kushangaza, Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda hakuna rais hata mmoja ambaye alikuwa kule Addis Ababa. Yaani hizi nchi zote tatu ambazo tunaziongelea, Tanzania, Republic of Tanzania yote ya kisiwani kule pamoja na nchi kavu, hakuna hata rais mmoja alienda. That is one. Second, Uganda, Yoweri Museveni hakuenda. Third, Kagame hakuenda. DRC Congo hakuenda. So some people wataniambia kwamba we KG ni nini mbaya kwa sababu hawa watu hawakuenda lakini walituma representative. Let me tell you, walituma representative, yes.
I don't support Mr. Odinga's bid.
And those representative, kwa sababu zile kura walikuwa wanapiga ni siri yako. We don't know kama wale representative walichange akili zao baadaye ama walipiga kulingana na vile ambavyo walitumwa na marais waende wakapiga kule. That is first. Second, hawa representative, they cannot convince other presidents. Yani hawawezi wakaconvince viongozi wengine, marais wengine kutoka nchi nyingine kwa sababu hawajuani. That is one. Second, labda hawafahamiani ama hawana uzoefu nao, hawezi wakawa approach wakawaongelesha kumwambia kwamba tumpigie mgombea wetu ama tumpigie mgombea ambaye ametoka bara la upande wetu East Africa. It's not possible. But laiti Mama Samia angeenda pale, I'm very much 100% ya kwamba kunaye rais mmoja ama wawili ambaye wajua vizuri ama ambaye amezoeana nayo vizuri ama ambaye wanafanya kazi naye vizuri, ambaye labda angemapproach akamwambia, wajua ni nini, tumpigie huyu Raila kwa sababu utapata faida ABCD. Ingekuwa rahisi, lakini Mama Samia alichagua akasema, I will not attend. Yoweri Kaguta Museveni naye pia vile vile, the guy did not attend there. He just sent a representative. I'm coming up back again and say that the representative cannot at least convince any other president to vote for Raila Amolo Odinga. And the one who have been sent, he can change his mind at any time. Hata kuwa ya Yoweri Museveni amwambia go and vote for Raila. But because this voting was a secret, ni yake yeye mwenyewe, siri yake, it was very possible kwake yeye kuenda kuchange kwenye ballot mwisho wa siku na kusema kwamba sitampigia Raila kwa sababu ABCD. They have their own reason as well. So mimi sitasema wa kutoweka kwa Raila kwenye kile kiti kutatu affect sisi kama Wakenya, kwa sababu hata angeshinda bei ya unga isingeshuka, hata angeshinda bado watu wa kufanya kazi nje ya nchi, kwa sababu Kenya hakuna kazi, wangeendelea kufanya kazi vile vile, na hata angeshinda hakuna mtu yote ambaye labda angefaidika na ule ushindi, japo ingekuwa ni vurugu sana, tungekuwa tu vurugu kila mahali. Na hivyo hivyo pia Wakenya wamelaaniwa sana ama wamekashifiwa sana baada ya kwamba wameonyesha hichi kitendo kama a big deal. Yani wale Congress ambao wameenda kule Kenya, huu kuchaguliwa kwa AUC chairperson hakukuanza jana wala hakukuanza mwezi mwaka uliopita. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika mara kwa mara, ni vitu ambavyo Wanachagua kila baada ya miaka 4, lakini hii ya hii mwaka imewashtua watu wengi mpaka kule Ethiopia, kwa sababu Wakenya wameenda na fujo, Wakenya wameenda na mbwembwe nyingi, na Wakenya wameenda kule kama kutatiza mpaka environment, kuonyesha kambe kama it's a very big thing to be happening, ama it's a very big thing for Raila Amolo Odinga. Ma MPs walifika pale, magavana wa Kenya walifika pale, na mpaka ma content creators pia nao pia kina Omosh One Hour pia nao vile vile walifika. Mafans wa Raila Amolo Odinga ambao ni wananchi wa kawaida Kenya pia nao vile vile walifika pale. Baadhi ya mawaziri wa Kenya pia nao walifika pale. This shows up that walikuwa wamechukulia a very big thing in a way that mpaka wananchi wenyewe wa Kenya wakawa wanaanza kulalamika na kusema kwamba serikali ya Kenya imeanza kuchukua rasilimali za Kenya ama pesa ya Kenya ili kuitumia kuiwekeza kwa Raila Amolo Odinga ili aweze kushinda hichi kiti. Kwa sababu ameshindwa, basi serikali ya Kenya inapaswa imcompensate mwananchi wa kawaida, kwa sababu pesa nyingi sana imeweza kutumika wakati Raila Amolo Odinga akipeperusha ndege kila wakati kutoka nchini Kenya, na vile vile pia naye Raila Ruto, William Samoei Ruto alipoonekana kila wakati kupeperusha bendera ya Kenya kwenye ndege na kuelekea nchi jirani kwa minajili ya kwenda muombea kura Raila Amolo Odinga. So unaona kabisa hapo ni taxpayer za wananchi zimetumika sana. Taxpayer, hizo pesa ambazo wananchi wanatoa kwa ajili ya nchi iendelee zimetumika sana. So nitamalizia kwa kusoma ujumbe wa Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. On behalf of government and the people of United Republic of Tanzania, I extend my heart-feeling congratulations to His Excellency Mahmoud Ali Youssouf from Djibouti on being elected a chairperson of African Union Commission. I look forward working with you in our collective pursuit for more prosperous, united and peaceful Africa. So huyu ni kama ametoa heart feelings zake ama ametoa shukrani zake ama congratulations zake kwa huyu jamaa kutoka Djibouti ambaye aliweza kushinda hichi kiti cha AUC, that is African Union Chairperson. William Samoei Ruto naye pia vile vile ameweza kumcongratulate. Ujumbe wake sitaweza kusoma, lakini nitasema it is what it is. Mwenyezi Mungu akipanga hakuna binadamu yote ambaye anaweza kapangua. Raila Amolo Odinga career yake nitasema ni kama imeisha hivyo, na hakuajaliwa kuwa kiongozi yoyote wa nchi ya Kenya wala bara la Afrika, isipokuwa alibahatika tu kuwa kiongozi kama member of parliament. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
Wanauda ni wajinga na werevu hawana. Wanauda ni wajinga na werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jamaa. Tuwape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao.